Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Tupo katika mamlaka ya mji mdogo wa Mombo. Jambo ambalo limeweza kutufikisha leo hii mahala hapa ni kutaka kukufahamisha hiki ambacho kinaendelea kurindima katika viunga hivi vya mji wa Mombo. Kubwa zaidi ni uwepo wa semina kwa ajili ya viongozi kutaka kujengewa uwezo kwa ajili ya masuala mazima ya utawala bora. Zoezi hili likiandaliwa na uongozi wa tarafa ya Mombo chini ya afisa tarafa ndugu Alex Mhando. Na kwa sasa tuweze kuwategea sikio baadhi ya viongozi, matarajio yao ni yapi kuelekea katika semina hii. Tunaye diwani wa kata ya Magila Gereza, lakini pia tunaye diwani wa kata hii ya Mombo. Mimi ni Martin Steven Mhina, nyuma ya kamera amesimama Edward Steven Msumari. Kunani Mombo? Tuungane na viongozi hawa.
Kwa majina naitwa Mwajuma Waziri Kitumpa, ni diwani wa kata Magila Gereza. Awali ya yote kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi mazuri ya semina hii ambayo ni ya utawala bora, tunaohakikisha kuwa tunaenda kuwatendea wananchi haki, hususan katika kushiriki kujua mambo ya uwazi, haki zao binafsi, lakini haki za wote, uwajibikaji juu ya viongozi, nini tunatakiwa tufanye na kipi ambacho tutakiwa kufanya. Lakini pia kipekee sana nimshukuru tarafa wetu ambaye ameweza kutualika hata sisi madiwani ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo ya kata na ndio wasimamizi wakuu wa vijiji, ambao lengo la leo ni kuhakikisha wenye viti wa vijiji wanapata semina kwa ajili ya kwenda kutenda haki kule wanakofanyia kazi. Lakini pia wale wenye viti ambao ni wapya hawajui majukumu yao, sasa wanaenda kuyajua majukumu yao ili wakaweze kutekeleza majukumu yao kwa usahihi.
Semina hii ni miongoni mwa semina kadhaa ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini inawezekana semina hii ikaenda kuwa na mlengo chanya zaidi, kwa sababu kadri kila awamu inavyopita, ina kila awamu au kila zama na zama zake. Semina ni sehemu ya kwenda kuwapa elimu viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ili kuwajengea uwezo, lakini kuhakikisha kwamba wanazitambua taratibu, kanuni na sheria za uendeshaji wa shughuli za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Katika hili ni imani yangu wale viongozi ambao wamejaliwa kurudi kwa mara nyingine watumie nafasi hii. Mwalimu Nyerere marehemu muasisi wetu aliwahi kusema, tukubali kujisahihisha. Tuitumie semina hii kujisahihisha pale ambapo tunaamini tuliweza kukengeuka katika kuitumikia, kuwakilisha serikali yetu, lakini kukitumikia, kuwatumikia wananchi katika halmashauri zetu. Lakini jingine niseme, semina hii inaenda vile vile kutueleza nini wajibu wetu katika kutekeleza majukumu ya jamii zinazotuzunguka, lakini vile vile maadili. Mara zote tumekuwa tukiaswa kuhusiana na maadili. Maadili yana uwanja mpana. Ni kwa kiasi gani kila siku tunatambua wajibu wetu, ni kwa kiasi gani tunatambua uwakilishi wa wananchi na kuwatumikia, lakini ni kwa kiasi gani tunaiwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu matarajio yake ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwatumikia wananchi kwa utumishi uliotukuka.
Mtazamaji, hayo ni machache tu ambayo umeweza kuyavuna kutoka kwa baadhi ya washiriki wa semina hii wakielezea matarajio yao. Mengi zaidi utaweza kuyapata, hivyo usikae mbali na Amashi Online TV. Mimi ni Martin Mhina, niko hapa kwa ajili ya kukujuza yote ambayo yatajiri Mombo.